Ebana, mambo vipi? Huyu hapa ni DJ 7 wa kwake Harmonize. DJ 7 amekuja na albamu inaitwa Let Love Lead. Let Love Lead imeconsist nyimbo 14. Ndani ya nyimbo hizo kuna wasanii tofauti tofauti kama jaywillz, kuna msanii Harmonize, Ibra, Lody Music, hapo kuna P Mawenge, kuna Marisa, Country Wizzy, Skales, Jovial kutoka Kenya na wengine wengi. Ibana, kati ya kitu ambacho ulikuwa utambui kumshirikisha msanii katika nyimbo yako au uwekezaji wa DJ katika nyimbo, basi huwa una consist na unahitaji pesa nyingi sana. Kwa sasa hivi DJ 7 tunaweza kusema kwamba ameweka pesa nyingi sana katika albamu hii. Hii albamu inaweza kuwa imekosti pesa nyingi sana, na pia mrejesho wake unaweza ukawa unachukua muda mrefu sana, kwani jaywillz ni msanii ambaye ni mkubwa sana ambaye ameshafanya ngoma na Diamond Platnumz. Harmonize, inawezekana Harmonize amefanya naye bure labda na Ibra, lakini wakina Country Wizzy, Skales lazima afanye payment ili watu hao waweze kufanya nyimbo ili iweze kuwa na manufaa katika albamu yake. E bana, kuna makubaliano mengine ambayo yanafanyika katika albamu au katika nyimbo. Je, inawezekana miezi 3 ya mwanzo toka albamu itoke, inaweza ikawa ni hizo ni pesa zitakazoenda kwa mtu aliyeandika nyimbo na mtu aliyeimba katika nyimbo hiyo, au baada ya miaka 2. Kwa hiyo ni makubaliano yenu tu, lakini kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba DJ 7 ameingia mkataba mkubwa sana na amekuwa na mafanikio makubwa sana. Huu thubutu unaofanya hata madiji wengine wadogo wadogo wapate ushawishi mkubwa sana ili waweze kufanya nyimbo kama DJ 7 bana na mengine mengi. Hii ni Konde Gang bana, Harmonize News. Bye bye for now.